Apewe sifa. Nataka kuwakaribisha nyinyi wote wale Mungu amefanya waingie na huyo mlango, kutoka mdogo hadi yule mkubwa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu haya ni maandalizi yake Mungu. Bwana apewe sifa. Hebu salimia jirani yako. Ni kwa sababu sio wewe ulipanga, wala ni Mungu alipanga. Leo nisalimie Baba Maina na mgeni mheshimiwa mahala hapa, karibuni sana sana. Nataka kusema nyinyi ni watu wa baraka, na nyinyi si watu hivyo tu. Ni kwa sababu aliyekuumba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, yeye ndio akakuwezesha akakupangia uwe mahala hapa, wala si hapo pengine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nyinyi ni watu maalum, watu wameandaliwa na Mungu. Wageni wetu mjisikie nyumbani sana, ni kwa sababu sio nyinyi tu, wala haya ni mapenzi yake Mungu. Ni kwa sababu alijua tangia aumbe mbingu na nchi, siku ya leo menu yetu sisi wote iko mahala hapa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo mko pahala panastahili, wakati unaofaa, wana watu wale wanafaa zaidi. Ni kwa sababu huu ni mpango wake Mungu, nasi tunamshukuru na kumwabudu na kumwambia kwa hakika, tembea tembea Baba, tembea ukiinua, tembea ukiponya, tembea ukiinua. Ni kwa sababu yeye huwa anafanya jambo akiwa na kusudi jema. Kwa hivyo kaa vizuri, urelax, menu ikuje, upakuliwe na baba yako, uchukue menu ule na uweze kuwa na nguvu ya kuendelea. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya wageni, naitwa Pastor Joyce Njeri wa George na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yeye ni rafiki wa karibu. Kwa hakika nimemuona akiwa Mungu kwa upande wangu. Ni kwa sababu yale ametenda siwezi kuelezea kama vile mwimbaji aliimba. Ni kwa sababu ni mengi, na kama sio huyo Mungu hatujui ningekuwa wapi. Kama sio Mungu, mawimbi yalikuja, mawimbi yalinivamia, yalituvamia kama familia, lakini nataka kushukuru Jehova ni kwa sababu ndiposa mwimbaji akasema, isipokuwa ulikuwa wa upande wangu, siku ya leo hatujui tungekuwa wapi. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu mpango wake kila wakati ni mpango mwema. Hata iwe aje, mpango wa Mungu tunauheshimu, tunaukubali kila saa, kila dakika, ni kwa sababu yeye ni Mungu. Ningependa mume wangu ukasimama na ili ukasalimia kanisa kirasmi.
Haleluya kanisa, hamjambo, karibuni sana.
Amen. Nataka kusema tunafanya kazi kwa pamoja kwa unyenyekevu. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza ni kunyenyekea. Ni kwa sababu gani? Hii nyumba ni ya Mungu Baba. Hii haijaitanishwa na huyo George ninasema. Hii ni ya Mungu. Na kwa hivyo tunafanya kazi tukijua ya kwamba ina mwenyewe. Kazi yetu ni kunyenyekea kila wakati, kila saa, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Kwa hivyo nataka tena kuwashukuru sana, ni kwa sababu ya kazi ile ilifanyika nyumbani, ni kwa sababu ya pasta mwenzangu, ndugu yangu, nazidi kuwashukuru sana kanisa zima, ni kwa sababu ya yale mmetenda. Familia ina furaha na walisema ya kwamba watakuja kurudisha shukurani. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu walitambua upendo ule baba yao alikuwa nao juu ya kanisa hili, specifically CFF Elementaita. Ni kwa sababu ameigharamia kufika mahala imefika. Maombi aliyoomba ni kwa sababu ya kanisa hili, ndiposa tuko vile. Bwana amlaze pazuri huko nyumbani. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo chakula chetu cha leo, ujumbe wa neno letu ya leo ni tutamani kufanyia kazi Mungu kazi.
Na kabla ya hivyo, hebu tukaomba kwa sababu ya neno, ili ya kwamba mimi niwe chombo tu, ili Baba yetu aweze kuwa maji akawanyunyishia wakati nitakapokuwa tu ananitumia. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba na Mungu wetu, tumekuja mbele zako ni kwa sababu ya neno la siku ya leo. Mwokozi, ninasema ya kwamba kila siku siwezi kufanya jambo lolote bila wewe. Mimi sina maneno yangu ya kusema, mimi sina watu wangu wa kuambia, bali Baba ninanyenyekea kunipa nafasi ya kunena na watoto wako. Mwokozi tu ninaomba nikawa chombo, na ili wewe ukawa maji ukanyunyishia watu wako, na Baba yetu wakawa na moyo, wakaweza kuwa na uhai wa kuendelea na maisha. Pokea sifa na utukufu utakapokuwa ukitembea kati yao Mwokozi, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Zote tuseme amen. Siku ya leo ujumbe yule Mungu wetu amenipa ni kwa sababu kila wakati ninawaambia lengo letu ama langu ama la kanisa hili ni kusikia kutoka kwa Mungu. Hatutaki maneno yetu sisi wenyewe, hatutaki hadithi zetu, lakini kila jambo kama vile mmekuwa mkiona tukiendelea, tulisema mambo yetu yote yatoke Biblia, katika Biblia, na ili inapokuwa hata kama mawe, tutajua ni mawe, tutaibeba ile Mungu wetu amesema, na kwa hivyo tutajikakamua na ili tuweze kuandamana na vile Mungu wetu anavyopenda. Kwa hivyo ujumbe wetu wa siku ya leo ni tutamani kufanyia Mungu kazi. Bwana apewe sifa. Hebu ambia mwenzako, tamani kumfanyia Mungu kazi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani unapoambiwa utamani werirerie kumfanyia Mungu kazi? Tamani tu ndugu, tamani tu dada, tamani kijana kumfanyia huyu Mungu kazi. Ni kwa sababu gani? Tutajua kutoka Biblia ya kwamba twende First Chronicles 29:15. First Chronicles ni kwa sababu tulisema ya kwamba hebu tujue mapenzi ya Mungu, na ili tunapojikaza kufanya yale mambo tujue tunahitajika nini. First Chronicles 15 verse 15. Hallelujah. Verse 15 inasema ya kwamba sisi ni wageni na wapitaji machoni pako, kama walivyokuwa baba zetu wote. Siku zetu duniani ni kama kivuli, bila tumaini. Bwana apewe sifa. Ithuĩ tũrĩ ageni na agendi maitho-inĩ maku, o ta ũrĩa maithe maitũ ma tene othe matariĩ. Matukũ maitũ gũkũ thĩ matariĩ o ta kĩĩruru, na gũtirĩ mwĩhoko wa gũtũũra. Bwana apewe sifa. Ya kwamba sisi ni wasafiri, sisi ni wageni. Bwana apewe sifa. Kama vile tunajua mgeni wa kawaida, mgeni hawezi kuingia kwako leo halafu akae huko mpaka Disemba miaka, na alikuwa amekuja kama mgeni, na kwa hivyo mgeni kuna masaa yake ya kuondoka. Bwana apewe sifa. Ni heri kujua ni kwa nini unafaa utamani kumfanyia Mungu kazi. Ni kwa sababu mahala hapa dunia hii hatuishi ati ni kama kivuli tu. Masaa ikifika ama hema wakati itakapotolewa, Sifa. Ni kwa sababu msafiri saa ikifika lazima afunge virago na aweze kuelekea kwao. Na ndiposa tunaambiwa tutamani kufanyia Mungu kazi, ni kwa sababu masaa yetu ikiisha, ile wewe na mimi hatujui ni gani. Saa ile nimepanga mambo yangu vizuri sana, kwa vile alikuwa ananiambia sasa ninataka hivi na hivi, na sasa unaona nyumba hiyo vile ilikuwa smart. Na kuambia mtu alikuwa na mipango yake, lakini hajui ugenini masaa imefika. Bwana apewe sifa. Na ni vizuri nikaona Mungu unatukumbusha aje, hata nasi unataka tujiandae. Pengine tumelala kiroho, pengine tumelala hatujui sisi ni wageni. Masaa inahesabiwa, masiku zinahesabiwa. Bwana apewe sifa. Lakini tumekaa comfortable zone, ni kama sasa tumefika, hatuna pahala pengine, hatuna mambo mengine, ni hapa tu. Tupange ng'ombe, tupange mbuzi, tupange mabiashara, tupange haya na haya, na ni mazuri kwa sababu ni ya dunia hii. Lakini wakati tunayapanga, tujue ya kwamba ndiposa neno la Mungu linakuja ya kwamba hata kama tunapanga hao, tujue ya kwamba sisi ni wasafiri na kwetu kuzuri ni mbinguni, na lazima ugenini utatoka. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo inatuhitaji tutamani kufanyia Mungu kazi kabla ya masiku, kabla ya masaa ya ugeni ishe, tuweze kuwa na nafasi wakati utakapoenda nyumbani uweze kupata kitu ya kupeleka huko. Ni kwa sababu matendo yako ndiyo yatakuongoza. Na kwa hivyo unaambiwa ya kwamba katika ujumbe huu, just tamani, utamani tu ndugu na dada kumfanyia Mungu kazi. Tamani kujitoa blanketi asubuhi sana uje umfanyie Mungu kazi. Tamani kuacha masaa zingine ugawe, useme haya masaa ninaenda kuona mgonjwa, ninaenda kujulia fulani hali, kama vile dada wetu alisema, tuna kazi inatufaa tufanye. Ni kwa sababu katika hii dunia wakati masaa yetu itakapoisha hutaweza. Bwana apewe sifa. Jana tukasoma neno lingine likatuambia ya kwamba tufanyie Mungu kazi kabla ya usiku uje, tumfanyie Mungu kazi mchana. Bwana apewe sifa. Nikuwa katika John 9:5. Tumfanyie Mungu kazi mchana kabla usiku. Ni kwa sababu usiku ukifika, kama vile ndugu yetu pahali aliachia, hakuna step moja atakayojiongezea kwa zile kazi alikuwa amefanya. Kwa hivyo kama hakuna kazi umefanya, sijui kutakuwaje. Watu wakipeleka talanta zao, wewe utapeleka nini? Ndiposa tuna neno la Mungu linatusihi tu tutamani kumfanyia Mungu kazi, hata kama ina uzito wake, lakini tutamani kufanya mapenzi ya Mungu, tutamani kukimbia na kufanya kazi kwa uharaka. Ni kwa sababu hatujui dakika, hatujui masaa. Dada yetu akatuambia kuna watu watano kwa area yao wagonjwa, lakini ni heri wale wamefanyia Mungu kazi. Ni kwa sababu hata giza likikuja, wakati unapitia katika mabonde imejaa giza, ukiwa na Mungu bado wewe uko pahala pazuri. Ni kwa sababu siku moja yale umeyatenda yatakutangulia na taji lako litarembeka. Kwa hivyo ni mimi na wewe tujiulize, wakati huu tumo dunia hiyo, na neno linatuambia sisi ni wapita njia, sisi ni wageni, masaa itafika. Tujiulize kabla ya masaa, kabla ya ugeni uishe, utakuwa umefanyia Mungu nini? Bwana apewe sifa. Hebu tujiulize, ni kwa sababu barua zetu tunaendelea kuziandika kila siku. Hebu jiulize historia yako, jiandikie eulogy yako nzuri.
Pahali umejuana na Mungu. Hebu jiandikie wewe mwenyewe, kwa sababu haitaandikwa kombo, itaandikwa jinsi ilivyo. Bwana apewe sifa. Tupende tusipende, tukupende tusikupende, lakini hadithi yako lazima iwe vile ulivyo. Ulikuwa unaamka asubuhi, milango ya kanisa ikifunguliwa, ni wewe hapo na devotion na worship na kila kitu. Wakati wa ushirika ni wewe hapo, milango tu ifunguliwe, unangojaga mlango ufunguliwe, si milango inakungoja wewe, ndio unangoja milango ifunguliwe, kwa sababu umefika mapema. Umejua umuhimu wa kumtafuta Mungu, umejua umuhimu ya kuangalia hapa hakuna kiti, unaenda unanunua, hata uambii mtu katika huu ugenini unataka kufanya yaliyofaa, na ili wakati utaenda nyumbani hakika utafurahia. Ni kwa sababu usipofanya kazi wakati huu una nguvu, hata wakati ule utafikisha miaka 100 utaweza kufanya nini? Bwana apewe sifa. Ndiposa neno la Mungu linasema fanya kazi ya Mungu kabla ya masaa, usiku uingie. Na kwa hivyo acha tuone neno la Mungu katika Mathayo, Matthew 24. Matthew 24. Sasa ni hali ya tujiandae. Hii ni mpango wa kujiandaa sisi wenyewe. Nasikia ni wewe, usiangalie mwenzako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kila mtu atalipiga goti lake mwenyewe. Mume wangu hatapiga, sitapiga kwa niaba ya mume wangu anitetee, ama yeye anitetee, wala watoto wangu. Hapa ni wewe binafsi. Na kwa hivyo sasa wewe ni kujiandaa. Tujiandae kila mmoja aone ya kwamba hapa ugenini, na anza sasa kuchukua mafikira ajipange katika huu ugeni, sijui nitakaa muda gani, na katika haya masiku na madakika, Baba, ninaomba kila jambo, kila lisaa likawa la msaada kwangu, likawa na verse 35. Matthew 24:35. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno ya Mungu haitapita kamwe. Bwana apewe sifa. Ndiposa uliona sisi wana Sunday school tuliinua neno la Mungu, ni kwa sababu hilo neno tu, mengine yote yatapita, mazuri yatapita, yale yanakutenganisha na wema wa Mungu yatapita, lakini neno tu ndilo litasimama. Bwana apewe sifa. Sisi tumshangilie huyu Mungu, ni kwa sababu mwenye tumemshikilia, hata kama mawimbi na mambo yote yatapita, lakini neno lake Jehova halitapita, halitaisha kamwe. Bwana apewe sifa. Na ndiposa mbingu na nchi zinaambiwa zitaisha. Bwana apewe sifa. Lakini neno lake Mungu litasimama. Ndio umeona tukisema yote yatapita, lakini neno la Mungu, hili Biblia, hayo maneno yameandikika hapo, hakuna wakati zitaisha, zitadumu milele na milele. Na heri situshike lile jina, jina la Yesu, jina la mwana pekee wa Mungu, jina la Mungu Baba, hilo halitaisha kamwe. Lakini mambo hayo yote yote yataisha. Tuone yakawa mazuri sana, tukawa na marafiki wazuri, tukawa na mambo makubwa, lakini samahani, kwa sababu yote yataisha. Bwana apewe sifa. Ni hatari sana msingi wako wote kuweka pahala, mambo zote zitaisha, lakini za muda tu, yote yataisha. Na hata kama utakuwa nayo, tafadhali ujue ukae kwa hekima, hata ukiongeleshana hii mambo itaisha, hii inanizuia nikaona mgonjwa, haya mambo ninaona kama ni matamu ati, si sasa tu yanaweza kunigeuka na yawe uchungu ndani ya maisha yangu, lakini nikishika neno la Mungu na Hii tujue ya kwamba sisi ni wageni, tusiwe comfortable zones za kila hali. Sikia ya kwamba utakaposikia kama umetulia vizuri na unaona mambo zote zimekuzunguka, bibi, watoto na mali zimekuzunguka, ni vyema na ni nzuri, lakini katika hiyo mambo yote, tafadhali tafakari, ujue ya kwamba hata kama yakiwa mazuri aje, ninahitaji neno la Mungu, ninahitaji Jehova, ninahitaji mkono wa Mungu ukanishika, ninahitaji huyu Mungu asiyebadilika, asiyoisha, asiyotoshanishwa na kitu chochote. Nahitaji tu neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunajua ya kwamba hatutashika hii dunia kama yetu, kama tumefika tayari, tutajua ya kwamba kuna pahali tunangojewa. Ni kwa sababu ugeni wetu ukiisha, mambo yetu yataisha hata ya hayo. Hebu tuone katika Luke 11, Luke 11 mstari wa 28. Yesu akajibu, wamebarikiwa zaidi wale wanaosikia neno la Mungu na kulitii. Bwana apewe sifa. Nani anataka kubarikiwa? Kila mtu si anataka kubarikiwa. Naye neno la Mungu linasema, na ni Yesu mwenyewe anasema ya kwamba wamebarikiwa zaidi wale wanaosikia neno la Mungu na kulitii. Bwana apewe sifa. Opposite. Na wale wanasikia neno la Mungu na wafanyi vile, hiyo ni kusema nini? Hawajabarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tufanye tutofautishe ya kwamba sisi tumekuja tunahitaji baraka, na hizi baraka tutazipata namna gani? Hizi baraka zenye tunatafuta tutazipata wakati tunasikia neno linasema tutubu dhambi, tuachane na maovu, tutende mema na tuweze kuzingatia kuyatenda. Sisi ndio tumebarikiwa. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine tukasoma ati Mungu sio mdanganyifu, na kwa hivyo akisema ni wale wametii lile neno, hao ndio wenye baraka, lakini wale hawajatii, si hao ndio wenye laana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujitoe mahala pale, tujue ya kwamba instructions zinasema aje. Zinasema ya kwamba tunaposikia neno la Mungu, ni wale wanasikia neno la Mungu na wanalifanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yale mambo tunazingatiwa. Tafadhali siku ya Sabato tuziitilie maanani. Baada ya kufanya kazi siku sita, tumeamuliwa tuweze kuja nyumba ya Mungu kumwambia ni asanti. Kwa hivyo usijipe excuse. Ni kwa sababu ukijipa, umesikia neno lakini hufanyi vile, kwa hivyo baraka zitakupotea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tufanye mambo yanavyotakikana, na ili tunasema tumebarikiwa, ama baraka ziko za upande wetu, hatutang'eng'ana kwa sababu tayari tulisikia neno na tukaweza kutenda kama neno. Bwana apewe sifa. Wakati tunakuja tunaambiwa sasa tuna mambo hayo tayari, tulipewa hizi vitu kutoka Nairobi, mabati na TV. Nikawaambia tulipewa mpaka TV, tukaambia tunapewa projector. Bwana apewe sifa. Hapa mambo yale Mungu ameandaa, kwa sababu sio mtu, hata hatuoni mwenye kutupe, tunaona mkono wa Jehova, hatuoni huyo, tunaona kuamuliwa na Mungu na yeye akatii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakung'eng'ana, Alimnong'onezea hizo vitu zinafaa zipelekwe Elementaita CFA. Haijalishi kuna makanisa ngapi Nairobi, lakini iliamuliwa ni za hapa. Tukitii, tunasikia neno la Mungu na tunatii, baraka zitakuwa pande wetu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakati huu tunaambiwa tutoe hizo pesa za transport tuendee vitu. Hiyo si za kununua, ni transport ya Baba Kristo na tutafutia gari. Bwana apewe sifa. Na tunajua wakati tutafikisha hizo vitu hapa, mambo yatakuwa tofauti. Nashukuru Mungu kwa sababu kanisa hili hatuna mambo mengi tunangojea. Mambo ni kumalizia. Solar system iko sawa. Mixer iko tayari. Mwenye anangojea tu mmoja na mwingine. Tusichoke. Ni kwa sababu tusipochoka tutapata baraka. Kwa hivyo tuwe watu wa kutenda neno. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kanisa hili Mungu amemsaidia sana, amewasaidia sana. Ni kwa sababu nyinyi mmekuwa watendaji wa neno. Mmeenda gharama za aina nyingi kujitolea. Ni kwa sababu ya huduma, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu, na hakika baraka ziko pande zenyu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo sisi ni kuzingatia, kusikia neno kila wakati linasema namna gani. Tunaangalia nyumba ya Mungu, tunataka viti. Unasikia ya kwamba nimepata 500, nimepata 100 ngapi, na hii ni kwa sababu mimi ni mtu nasikia neno na kulifanyisha kazi. Nitaenda kwa treasurer wetu niandike kiti hata kama hakijajaa, nikipata ingine 100 nitalete mpaka ifike hiyo 850. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutakuwa watendaji wa neno. Kwa hivyo wacha tusome neno la Mungu katika John 15 tuone faida. Faida ya kutamani kumfanyia Mungu kazi. Utakapotamani kumfanyia Mungu kazi, utafanya makusudio ya Mungu. Unapotamani chochote utakachosikia kutoka Biblia utaitenda, na utakapotenda wewe utakuwa upande wa baraka, baraka za kufunguliwa, baraka za kuinuliwa katika jina la Yesu. Milango itafunguka ni kwa sababu ya kutii neno. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Dunia hii huyuko kwa kudumu, uko hapa kwa wakati, na wakati utakapoisha wewe utatoka katika hiyo ulimwengu, na hakika Mungu ataweza kukupokea, lakini matunda ama ile kazi utakayofanya hiyo ndio itategemea kama wewe ulikuwa mtendaji wa neno ama ulikuwa tu kusikia na kuachilia, huitii maanani. Katika John 15 mstari wa 14, Bwana apewe sifa. Faida tuone ni gani, kwa sababu kila kitu kuna kitu ina faida yake, na ili uone kama ni faida nzuri, ndio uzingatie kusikia neno na kutamani kufanyia Mungu kazi. Utakapokuwa ukimfanyia wewe utabarikiwa. Ninyi ni rafiki zangu mkifanya ninayowaamuru. Bwana apewe sifa. Hayo mambo Mungu wetu anasema, mkifanya hayo mambo amewaamuru, katika hili neno litakalosimama, hakika mtakuwa rafiki wa Mungu. Bwana apewe sifa. Mwimbaji mmoja, mniwe radhi niimbe hiyo chorus kwa sababu imeandikika na Kikuyu. Yesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Inasema Yesu ninakupenda wewe ni kitu changu. Bwana apewe sifa. Yesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokie, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Yesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, Sababu hali ya dhambi uliniondolea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye atakuwa rafiki wako. Amekuahidi utakapokuwa unafanya mapenzi yake, wewe na Mungu mtakuwa marafiki. Bwana apewe sifa. Na rafiki kama vile tunajua marafiki wa dunia hii, wakati tunapendana hata unasikiaga vizuri, ni kwa sababu unajua anytime nikipiga simu ya Baba Maina hivi, ni kwa sababu yeye ni family friend, hakika atakimbia hapa, na ninajua akifika tu mambo yangu itakuwa sawa. Bwana apewe sifa. Rafiki wa dunia hii hakika tuna trust kwa kiwango, ni kwa sababu tayari huwa anaja na anafanya hali zetu zikatulia. Bwana apewe sifa. Kama vile mliona marafiki zangu Mama Njeri alibahatika kuona watu wale mimi ninaendanisha na wao ni watu wa aina gani. Wakati amefika mimi ni kutulia, ni kwa sababu wako hapo kunishughulikia, kwa sababu ya urafiki. Wametoka Nakuru, wametoka Njoro, wametoka Elburgon. Bwana apewe sifa. Na wamefika huko siku ile tu walisikia hiyo, hakuna kuacha everything, wanakuja kwanza. Huyo ndio rafiki. Lakini kuna rafiki huyo ni wa dunia hiyo, na hana uwezo zaidi, kwa sababu kuna mambo hawezi kunifanya. Akikuta kama ni kuumia, hata nitoa ule uchungu. Bwana apewe sifa. Lakini nataka kusema hali ya huyu rafiki. Anasema tukifanya mambo jinsi anavyoamuru, yeye akikukuta ukiumia, hakika atakuacha huyo mwili ukiwa sawa. Kama kuna pahali pame spare imeharibika, ataweza kureplace. Praise God. Rafiki huyu ni zaidi ya rafiki hao wetu wazuri. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu huyu rafiki Yesu anatuambia tukifanya mambo yake vile ametuamuru, hakika tutakuwa na marafiki. Na rafiki kila wakati, huyu ni zaidi. Wakati umelala, ule rafiki wangu walirudi kwao, marafiki wangu wazuri sana, lakini baada ya hiyo walirudi manyumbani. Bwana apewe sifa. Lakini huyu rafiki Yesu, huyu anatuambia tukifanya mapenzi yake vile ametuamuru, sisi na yeye tutakuwa marafiki. Na huyu rafiki haendi nyumbani. Bwana apewe sifa. Huyu rafiki mtakaa na yeye wakati wa dhiki, wakati wa furaha, wakati umelala, hujui uko wapi, hujui maadui wanakupangia nini, kukuvamia usiku, yule rafiki tu ako macho. Ni kwa sababu gani? Huyu rafiki anasema hakuna wakati huwa analala wala kusinzia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo marafiki hao wengine wana pahali kiwango wanafika, hawawezi kupita. Bwana apewe sifa. Tamani kufanyia Mungu kazi yale mambo Mungu ameamuru, ndiposa uwe rafiki wa Yesu. Bwana apewe sifa. Tukate kauli nzuri kumfanyia Mungu kazi, na ili huyu rafiki, kwa sababu amesema tutakuwa marafiki wakati ile kazi ametuamuru tukiyafanya. Lakini basi kama hatutafanya, hakika tutakuwa mbali na yeye. Bwana apewe sifa. Na wakati wetu wa kilio, hata tukimuita, pengine hatasikia, ako mbali sana. Wewe utabaki kulia, utabaki kunung'unika, utabaki kuteseka, ni kwa sababu yule rafiki yako mbali sana, hamko pamoja. Bwana hata hamna uhusiano, ni kwa sababu tayari hufanyi yale yeye anahitaji ukayafanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue ya kwamba wakati wowote Mungu ametupa nafasi tufanyie Mungu kazi. Bwana apewe sifa. Mambo yetu yote wacha tuiweke mbele zake Mungu, na ili wakati atakaporudi, tutakaporudi mbinguni, tutaweza kuwa na matendo yale tutaweza kumwonyesha Mungu tumeyatenda.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, haya mambo yote hatutachukulia kwa mzaha, tumejua direction. Na wakati tutakapo ile talanta yako uko nayo, tafadhali ichumbue sasa. Mama Enjo, hiyo sauti kuja utupigishe kigosho hapa tupande juu, ni kwa sababu ni Mungu amekupatia. Ili muwe marafiki, amekuambia hiyo sauti ni ya kunitukuza. Bwana apewe sifa. Na mwingine na mwingine, hebu tumfanyie Mungu kazi, hebu tufanye jinsi Mungu anavyotuamuru, hebu tuchukue wakati ule tumepewa, tuhesabu haya masiku, tusione kama ni muda mrefu, na ili tumfanyie Mungu kazi. Nataka kusema mbarikiwe sana, ni kwa sababu tumefika mwisho wa neno hilo. Ni kwa sababu najua Mungu amewasaidia, mmepokea, na najua kila mtu sasa atakuwa na miti peke yake. Akitoka kwa huo mlango ataenda kuwa na miti yeye mwenyewe, ajiulize, atafakari na aamue ya kwamba from next week mimi sitapoteza dakika yangu, mimi sitapoteza masaa yangu, mimi nitamfanyia Mungu kazi mpaka dakika ya mwisho, na mtabarikiwa sana, na mtakuwa marafiki wa Mungu. Na wakati mtamuita rafiki, umuite mara mbili. Bwana apewe sifa. Na kumbuka tu hao marafiki ku make one sentence, nime lose my brother, hiyo tu. Kutoka dakika hiyo unamuona kwa mlango. Bwana apewe sifa. Tunataka tuwe na uhusiano na Mungu, huwe urafiki uwe hivyo, sisi na Mungu tuwe marafiki vile, na Bwana awabariki. Na hebu tukasimama na ili tukawa na pambio itakayotuelekeza katika maombi, na ili tuone ya kwamba umefungua kinywa chako tutakapokuwa tunaendelea na hiyo pambio.